Okay, tunaendelea na lesson namba 6 inaitwa Sungita Gharib Muhammad, na tunaendelea na lesson 6. Katika hii lesson tutaangalia namna ya create table. Create table, table yenyewe iko katika ile trend yetu, tutakuwa tumebakisha vitu vichache sana. Kwa hiyo kwa hapa pia naweza tukaongezea namna ya kuweka page color kama mambo muda ukiruhusu. Kwa hiyo maybe mathalan niende moja kwa moja tu sababu hii ni simple kuweka page color. Kwa hiyo kuweka page color tuanze. Kwa hiyo kuna homes, kuna ribbons, kuna nini, kuna ribbons hapa, lakini pia kuna tabs, kuna home, kuna insert, kuna design, kuna page layout, kuna reference mailings, review pamoja na view. Moja cha kufanya, rudi kwenye design hapa, kisha hii page ambayo umeiandika ambayo unayo, unaweza ukarudi ukaenda ku create design, nenda kulia mwisho, kulia mwisho utaona kuna watermark, kuna page color, alafu kuna border. Kwa hiyo ukija kwenye page color, ukiklik kwenye hii pembe tatu kushuka chini, inaonyesha kwamba sasa hapa ni kuweka color ambayo unayoihitaji. Kwa hiyo hapa ndipo site ya kubadilishia rangi. Kwa hiyo ukihitaji kuweka rangi yote ambayo unayohitaji, basi hii ndio sehemu yake ambayo hapa nasema themes color. Kwa hiyo ukiselect maybe rangi hii, kwa hiyo ukiklik hapo itakuja. Kwa ukienda kwenye option tena ukitaka kubadilisha unaona rangi sio nzuri, utaklik hapo itabadilika. Lakini ukitaka nyeusi ukiklik hapa baada ya hapo imekubali. Baada hapo unaweza kusema mimi sihitaji rangi, nitahitaji kuondoa. Unaweza uklik hapa chini yake. Kwa hiyo utakuja kwenye no color. No color inaonyesha kwamba hiyo color kama uliweka rangi hivi, basi maana hii rangi mimi sitaki, naumiza mimi, na akuja kwenye no color, mwambie hakuna rangi tena. Hii kesi itakuwa imeishia hapo hii color. Baada ya hapo utakuja kuangalia ni kwa itakuwa hii page color itakuwa tumeimaliza katika format hiyo, na hii itakuwa tumeimeisha na yenyewe. Lakini tutakuja tuangalie kwenye jinsi ya kuweka hii table. Jinsi ya kuweka table, utakuja hapa chini, weka kasa yako kama hivi, active site, alafu nenda kwenye insert tab. Insert tab kwa chini yake unaona kuna sehemu kumeandika pages, kulia ni pages, kuna table, kuna illustration. Wewe nenda kwenye table, kuna option hapa hivyo kwa, lakini kama tunahitaji maybe mathalani row ziwe tano, kwa kuna namna tatu za kuweka hiyo color no, kwa kuweka hiyo table katika page. Lakini kwa kurahisisha kabisa namna ya kuweka page ambayo namna ambayo ni rahisi, tutakuja kuweka kwa kutumia njia ifuatayo. Cha kwanza kabisa kuna hivi box kama vinavyoonekana hapa. Kwa hiyo mstari mmoja huu wa juu unaonekana kama ni row. Row huwa ni frame ambayo niseme kama ni mstari, lakini niseme kama ni mstari ambao nilikuwa ni bonded in four sides. Kwa hiyo kama hapa kwa nikifanya hivi, kwa hii ni nini? Hii ni row moja. Nikishuka chini naongeza row, nikishuka chini naongeza row, lakini nikienda hivi naongeza columns. Kwa hiyo nikipandisha juu napunguza row. Nikienda kulia na kushoto, nikiwa na move kulia hapa naenda kulia naongeza nini? Naongeza vertical lines, kwa sababu naongeza vyumba, lakini row mistari ya kwenda chini haiongezeki, lakini row zinaongezeka. Lakini nitaka kwenda chini ama nataka kuongeza nitaongeza. Kwa hiyo ita the way how to create table. Kwa hiyo hii table itakuwa hivyo inaonekana katika format hii, na Ukihitaji pia kunakuwa kuna uwezekano wa kuisqueeze hii table. Ukihitaji kupunguza, maybe kama pia kama unahitaji kudelete baadhi ya maybe hii hapa unahitaji, kama unahitaji kudelete row moja, kwa uta right click. Kwa kwanza cha kwanza uta highlight kama hivi, kisha uta right click, itakwambia delete row. Kwa ukidelete hapa row zimepungua, imebakia mbili. Kuna hii ni namna ya kwanza. Baada hapo unaweza kuingiza details zako, lakini kuna format ama kuna mode nyingine ya kuweka table. Utakuja hapa kwenye insert kama kawaida. Kwa hiyo tuchague blank page nyingine, page hii hapa. Kwa hiyo tuweke kasa yetu hapa. Kwa hiyo pamoja na kuweka kasa hapo, tu reduce, tuende kwenye home tu reduce hii page size, hizi font, sababu zinazotupa changamoto hapa ni font. That's why table ilikuwa naona ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa hapa tubadilishe na tuweke New Times Roman hapa nako tubadilishe. Kwa tuwe ya kawaida kabisa ambayo ni 14, size 14. Kwa nabonyeza enter, naenda kwenye table, kwenye set inayofuata. Kwa hiyo format ya kwanza tuseme unaingia kwenye insert, unakuja kwenye table, kwa mode unakuwa una create kama hivi. Kwa hapa unacheza inakuwa zina unaongeza. Kwa kama ni hapa maybe unahitaji maybe ziwe row 4. Kwa kama unahitaji kuandika unaandika maybe serial number. Kwa hapo ndio serial number, serial number. Lakini hapa andika name, utaandika name, utaandika registration number. Huku mwishoni pia unaweza ukaandika pia ni maybe registration number au ukaandika maybe signature hii kama ukiwa silent. Lakini ukihitaji kuongeza maybe sasa umeshapiga, je, utaongezaje? Utaklik hapa chini, kwa utachukua hii kasa yako utakuja kuweka huku chini mwisho kwenye row ya mwisho kulia mwisho utaweka hapa. Nadhani kama unaiona iko hapa. Kwa hiyo baada ukishaweka unabonyeza enter, unarudisha tena chini huku mwishoni kabisa unabonyeza enter. Baada hapo unabonyeza enter, baada hapo tena unabonyeza enter. Kwa hiyo hapo unakuwa na pay hizi serial number, name, unaweza kuongeza. Lakini hapa unaweza kuwa unaongeza hapa, unaandika 1, hapa 2, hapa 3. Kwa hiyo ukitaka kuandika unaweka kasa sehemu hiyo, alafu kisha una click hapa, naandika 4, hapa nitaandika 5, hapa naandika 6. Lakini nahitaji, inaona hii serial number box, hichi kibox, hii column width ni kubwa sana, nahitaji ku reduce. Utaweka hii kasa yako until kwenye huu mstari ambao unahitaji kubadili, kuhamisha hadi itakapobadilika katika direction. Nakwambia hapo direction ni kwenda left au kwenda right. Kwa hapo utahamisha, utaweka hivi. Na hii ni tulijifunza mwanzo katika tutorial zilizopita kwamba nikihitaji kuweka hii katikati nitafanyaje? Maybe nisema shortcut yake ni control kubonyeza hapa hapa hivi au control E, control E. Kwa hiyo nikifanya control E hapa na inaenda katikati. Kwa the same case na hizi, kwa hapa tubonyeza control E, hapa nako ili kae katikati tubonyeza control E. Format kama hiyo. Kwa hapo unaweza kuandika chochote kitu ambacho unachokihitaji, maybe the student particulars. Kwa lakini baada hapo tulizungumzia tunawezaje kubold, ku underline, like, ku underline kwa control U na kutaka kubold. Sasa hapa tunahitaji kuweka center. Kwa labda nikuulize hapa tunawekaje? Nafanyaje ili iende katikati? Tuta highlight baada hapo Tutabonyeza control E. Kwa hiyo tuondoe hizo italics mode, tutakuja kubonyeza hiyo italic inasimama wima. Tukitaka kuongeza size, tutakuja huku tutaongeza size kama hizi zinaongezeka. Kwa hiyo kwa kesi ya table hiyo itakuwa iko katika mazingira kama hayo. Lakini kesi nyingine ni kwamba ukitaka kudelete hii, tumesema kwamba uta highlight kisha uta right click, itakwambia unataka kudelete ni row, utasema ndio. Baada hapo inafuta, kuendelea na harakati zingine. Maybe kama unahitaji kudelete sasa, kama unahitaji kudelete hii site hii, maybe hii column, cha kufanya uta highlight, utaweka kwenye kasa kwenye column kwenye box ya kwanza, kisha uta highlight kwenda juu au kwenda chini, kisha uta right click. Right click itakwambia delete nini column. Nikisema delete column, nimefuta column signature. Kwa hiyo column signature naifuta. Nikitaka kuifuta nitaweka kasa hapa na right click, niambia delete column, baada hapo nafuta kama kawaida. Kwa hiyo hii ndivyo ilivyo. Kwa kuna issue ya ku do na kuundo. Kwa kama nataka maybe hapa nilifuta hii column, nataka kuirudisha na tafanyaje? Nitabonyeza undo, ambayo undo ndo hiyo, lakini nitaka kufanya redo, hii ni undo. Kufanya redo kwenda mbele ni hapo. Kwa tumia, fanya mazoezi kwa kutumia hizi shortcut control Z na control Y, au huku juu Y, control Z na control U.
Vipi wapi? Wapi hiyo?
Kwa hapa hii ni modi ya kwanza ya kutengeneza table, lakini njia nyingine ya kutengeneza table utakuja hapa kwenye kuinsert, utaweka kasa unapohitaji kuandika, kisha ku create table utakuja hapa, kisha utakuja kwenye issue ya kudraw table.
Mimi sema hivyo. Ndio maana ukasema hivyo, ndio ukasema usiseme hivyo hivyo.
Ukitaka ku draw table utakuja hapa, kwa utaenda kwenye insert, alafu unaenda kwenye insert table, utakuja kwenye ku draw, utapata hii kasa yako ukienda moja kwa moja hapa itabadilika itakuwa kama kalamu.
Eh, si mlikuwa mnafurahi basi tena nao mnalalamika tena vifaa. Yaani ukishaona mvua ni kali tu.
Kisha kwa hivi uta click, uta change, itabadilisha katika format kama hii, width ambayo unaitaka kama hii, yes. Baada ya hapo kuna na format kama hii, kwa unaweza ukawa unachora zile nani ambazo unazozihitaji.
Sasa mvua ushachukua mvua. Ila unajua Mungu tuelewe.
Kwa baada hapo
Ah, yaani ukisema mvua kali yani maana ishakuwa nyingi sana mpaka hamuhitaji tena.
kwa unakuwa unaongeza katika format ambayo unayoihitaji. Na hapa naongeza column na row, column hapa naongeza row
Eh, lakini
kama kawaida. Kwa baada ya hapo mimi nikahitaji sasa niongeze,
mvua unahitaji ndio hivyo. Unajua ndio mvua unahitaji ndio hivyo, nashukuru Mungu neno tu.
sasa nahitaji kuzigawa hizi, kwa nitakuja vile vile unachora mstari kama ni kwenda chini, sorry. Kwa hii inakuwa iko katika format hii, lakini ukitaka kurudi kwenye table hapa, turudi kwenye table alafu
Hamna, hamna leta tena kuomba tu mvua hiyo
draw table. Kwa hapa tutakuwa tumechora katika issue ya left and right.
Mvua ikinyesha tena inakuwa mtihani.
Tukitaka kufuta maybe hapa hilo kuna shida kidogo, kwa hapo tutakuwa tumepunguza.
Unajua,
Kwa tukifanya hivi hapo tumefuta, lakini hapo tunafuta.
unajua kwamba mvua ikinyesha
Kwa hiyo
kuna muda ya kunani mvua ile ya Kiswahili yani kwamba kwamba
hapo ukitaka una undo ile nani ile column inarudi.
inyeshi
Lakini tukitaka pia kutumia njia nyingine ya kutengeneza table ama ya kutengeneza table,
yani bora unisikia, yani kama mvua ikinyesha inatakiwa iende kwamba yani akaweka labda
tutakuja katika kesi, tutakuja kwenye issue ya insert table. Insert table utasema column, mimi nahitaji column ziwe hapa.
akaweka.
Tulikuwa na column table ya juu tulikuwa na column tano, column moja, moja, mbili, tatu, nne, lakini row ilikuwa na row tano. Kwa hiyo utakuja andika column ngapi?
Maana hiyo issue nimesikia mimi ilikuwaje kwani?
Column tumesema 4, row 5. Kwa hiyo baada ya hapo ije iwe fixed au auto fill content. Kwa hiyo maybe fixed. Kwa hiyo uta click hapa chini, kwa hiyo tayari napata table hapo, unaweza kuandika name,
Mimi nasikia.
Ah,
Maybe hapa ndo name,
Unajua mfumo wa usalama
hapa ni serial number,
hata siku moja moja
kwa ni serial number, hapa ni reg number,
okay. Hapo
lakini pia huku ni signature. Kwa hii inakuwa imeisha katika format kama hiyo. Hapa ya utaingiza namba hapo, table inakuwa imeishia hapo na mode ya kucreate hizo table.
hamna shida. Wewe ukifanya mshahara, sema wewe nani change na kuwekea
Kwa hiyo hii ni namna ya kucreate table, ni lesson 6.
na hii sasa sababu ya
Kwa hiyo tutaishia hapo, na tusisahau kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kupata pia update zingine za tutorials zitakazokuwa uploaded.
na hiyo ndio ndio kwa maisha. Naona hiyo unaona kuja kama hiyo.
Shukrani sana, tuendelee kushirikiana tuweze kufikia target.
Na mtu mzima utakuwa kabisa kama mtu